Ili kukabiliana na gharama kubwa ya huduma ya dialisisi kwa wagonjwa wa figo, serikali imeingiza nchini mashine mpya aina ya SWS 6000 ambazo zimewezesha zishuke kutoka shilingi 250,000 mpaka shilingi 150,000. Mashine hizo moja ina thamani ya shilingi milioni 31.76 ambazo tayari zimefungwa katika hospitali za rufaa za mikoa. Zina uwezo wa kutoa huduma zaidi ya moja mgonjwa anapokuwa kwenye mashine na kutobagua vitendanishi. Akizungumzia utendaji kazi wa mashine hizo leo Ijumaa Desemba 27 mwaka 2024, muuguzi kiongozi wa kitengo cha kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo katika hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, Abubakari Ali, amesema mashine hizo zimeboresha huduma. Amesema awali mgonjwa angeweza kupata changamoto kwenye mashine na ili kuitatua wangelazimika kusitisha huduma kwanza, lakini sasa utoaji huduma umeimarika.
Pia tunaishukuru Wizara ya Afya kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7. Awali tulikuwa tunatumia mashine 3 ambazo zilikuwa zikifanya kazi, lakini kwa jitihada za serikali yetu ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya na kupitia MSD tumejaliwa kupata mashine za ziada 7 na kuwa tuna mashine 10 kwa sasa, kitu ambacho kinaturahisishia sana kwenye utoaji wa huduma zetu. Awali mashine tulizokuwa nazo zilikuwa zina uwezo wa kutoa huduma, lakini mashine hizi ambazo tumezipokea sasa hivi zimeturahisishia sana kwenye utoaji wa huduma zetu. Kwa mfano, mwanzoni mgonjwa angeweza kupata changamoto kwenye mashine, lakini kwenye kuitatua ile changamoto tungepata kidogo kigugumizi. Lakini kutokana na ubora wa mashine hizi ambazo tumezipata SWS 6000, kiukweli kabisa zinarahisisha sana kwenye utoaji wa huduma. Mgonjwa anapopata changamoto yoyote kwenye mashine, akipata kama ni kushuka kwa pressure au kupanda kwa pressure au sukari imeshuka kwenye mashine, ni rahisi sana kumhudumia mgonjwa kwenye mashine hizi, kwa sababu kwanza, sifa yake ya kwanza, zina double pump. Ile double pump maana yake inaweza ikakusaidia wakati unaendelea kumpa huduma mgonjwa, wakati unaendelea pia kutatua changamoto yake pia. Kwa hiyo hauna haja ya kusimamisha session ili umhudumie mgonjwa. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumhudumia mgonjwa, lakini pia bado pia akaendelea na session yake. Yeah. Lakini pia kingine ni kuhusu vitenganishi. Hizi mashine tulizozipokea recently, hizi za SWS 6000, kwenye hizi mashine tunatumia solution A ambayo ni acid na solution B ambayo ni base. Awali zile za solution zile za mwanzo zilikuwa zinabagua baadhi ya reagents. Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye kuiandaa mashine ikawa inaleta changamoto. Lakini kwa mashine hizi tulizopokea recently, kiuhalisia kabisa ni nzuri sana kwa sababu hazitofautishi. Yaani hazibagui vitenganishi. Hazibagui sana kwenye kuiandaa mashine. Maana yake unaweza ukaiandaa mashine na bado kwa muda mfupi zaidi, na mgonjwa akakaa kwenye mashine na bado akaendelea kupata huduma yake bila tatizo lolote, kuliko zile za mwanzo. Zile za mwanzo kidogo zilikuwa zina changamoto kwenye kuziandaa. Zilikuwa zinahitaji steps nyingi sana na zilikuwa zina uwezo wa kubagua bagua hizi reagent vitenganishi kimsingi. Lakini za sasa reagent hazibagui vitenganishi, lakini pia hazibagui vitenganishi, lakini pia zina uwezo wa kujisort ndani ya muda mfupi.
Sawa, labda katika suala la gharama likoje hapo utofauti wake?
Kwa dhati kabisa naendelea kuipongeza serikali ya awamu ya 6 kupitia Wizara ya Afya, lakini pia kupitia mdau wetu mkubwa MSD. Dialysis imekuwa ni gharama sana kwenye nchi yetu, lakini kwa juhudi zinazoendelea ni kwamba dialysis inaendelea kuwa nafuu zaidi kwa wananchi. Kwa nini? Kwa sababu kutoka session ya 250,000, lakini sasa sisi tuna uwezo wa kutoa session kwa 150,000.
Nadhani sisi kwa Tanzania ndio cheapest, tunatoa kwa cheapest price kuliko mdau yoyote anayetoa hizi huduma. Kwa hiyo serikali imeweza kutusaidia, tunapata vitenganishi kutoka MSD, tunapata material kutoka MSD kwa gharama ambayo ni affordable kabisa, kiasi kwamba tunaweza tukamhudumia mgonjwa pia kwa gharama ya 150,000 bila kuwa na matatizo, yani bila kuyumba.
Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali hiyo, Emmanuel Lazaro, amesema mapokezi na ufanisi wa mashine hizo kwa kipindi cha miezi 6 umesaidia kusogeza huduma karibu na wananchi na kupunguza msongamano kwa hospitali ya taifa Muhimbili MNH. Amesema hospitali hiyo iliyoanza kutoa huduma Juni 14, 2024 ilipatiwa mashine kutoka Bohari ya Dawa MSD na tangu wameanza kuzitumia hazijawahi kuwa na hitilafu.
Mashine hizi ndo zina ubora wa hali ya juu ambazo hazina shida yoyote katika kuhudumia wagonjwa. Hatujapata tatizo lolote toka tumeanza kuzitumia na zimeendelea kutoa matokeo mazuri kwa wagonjwa wetu bila shida yoyote.
Sawa, labda ungetuambia utofauti wa hizi mashine za SWS na zile mashine za awali ni upi?
Mashine za SWS tofauti yake kubwa ni kwamba kuna mashine ambazo mgonjwa akiwa anazitumia zinaweza zikaleta fault au hitilafu katikati na zikasimama ghafla. Lakini kwenye mashine hizi zetu za SWS kwa kweli unaweza kaanza mwanzo mpaka mwisho, hata ikileta fault inaweza ikakupa tu alarm na ukaweza kurekebisha hilo tatizo bila kuzimika ghafla na kuleta shida kwa mgonjwa wako. Hiyo ni moja ya umuhimu mkubwa wa hizi mashine. Hiyo ndio advantage kubwa ambayo tunayo hapa. Lakini pia kumekuwa na tatizo la mashine kuzimika au kutokuwaka asubuhi wakati ndo mnaanza huduma. Unaweza ukawasha mashine ukakuta haziwaki. Lakini hizi ambazo tumepokea saa hizi toka tumeanza kuzitumia mpaka sasa hivi zimeendelea kufanya kazi bila shida yoyote.
Kuna suala la ubadilishaji wa reagents kwenye hizi mashine, labda ungetuambia utofauti wa hizi sasa hivi ambazo zina maboresho tofauti na zile za zamani.
Matumizi ya reagent yanabaki yale yale kwenye hizi mashine na zile za zamani. Hamna tofauti kubwa kwenye matumizi ya reagent. Labda niseme hivyo.
Aha, na tunamaanisha kwamba hizi za sasa hivi tumeambiwa kwamba zina uwezo wa kutumia vitendanishi vya aina yoyote ikilinganisha na zingine ambazo zina limit ya.
Aha, ndio, nimeelewa. Ni kweli. Hivi vinaweza kutumia vitendanishi vya aina yoyote ile. Ndio, kiwango ni kile kile, lakini unaweza kuchukua sehemu yoyote ile ukaweka na mashine ikaendelea kufanya kazi bila shida yoyote. Kwa hiyo yes, nashukuru kwa kunikumbusha hiyo. Hiyo ni moja ya advantage ya hizi mashine pia, kwamba sio lazima mchukulie kitu sehemu moja. Kama kimeisha hapo, mnaweza mkaenda mkachukua sehemu nyingine, mkaja mkaweka, mkaconnect mgonjwa wenu, ikafanya kazi bila shida yoyote.
Lazaro amesema kwa sasa wana uwezo wa kuhudumia mpaka wagonjwa 36 kwa siku na kuhudumia wagonjwa 10 kwa mzunguko mmoja ukilinganisha na awali walikuwa na siku nzima wanahudumia wagonjwa 10 pekee.
Yaani hii miezi 6 ambayo tumepokea, tumeanza huduma yetu, kwa tulikuwa imetulazimu kufanya session tofauti. Labda nifafanue. Kuna wagonjwa ambao tukawa tunawaita waje asubuhi, wengine mchana, wengine hadi shift ya jioni usiku, inaisha hadi saa 4 usiku, saa 6 saa nyingine. Lakini kwa sababu sasa hivi tumepanua wigo mkubwa wa mashine, tumeweza kuwahudumia wote katika session moja kwa sasa hivi. Hatuombei wagonjwa waongezeke, lakini hata kama wataongezeka bado tuna uwezo wa kuendelea kuhudumia wagonjwa wengi kwa session chache zaidi. Kwa mfano mmeona wagonjwa wetu wote tumewaweka kwenye mashine zetu na bado kuna zingine bado ziko standby za kupokea wagonjwa wengine.
Mkurugenzi wa hospitali hiyo Josefu Kimaro ameishukuru serikali kwa kuboresha sekta ya afya hususan eneo la huduma, dawa na vifaa tiba. Amesema kutokana na urahisi wa matumizi ya mashine hizo, kitengo kimeingiza shilingi milioni 60 licha ya kwamba wapo ambao hawalipi huduma bali hospitali inachukua jukumu hilo.
Function ya sisi kama hospitali ni kutoa huduma za afya kwa wananchi, na sio tu huduma za afya, huduma bora za afya kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wananufaika kwa kupata huduma ya dialysis katika maeneo yao ya karibu na wanapoishi. Wanapata huduma ya dialysis ambayo iko ni bora kabisa kwa kutumia mashine za kisasa hizo nilizozitaja SWS F6, lakini pia kwa kutumia wataalamu wenye ujuzi wa kutosha. Hawa wataalamu wote wamepata mafunzo ya zaidi ya miezi 3 pale Muhimbili kwenye kitengo cha dialysis. Hiyo ni moja, wananchi kupata huduma. Lakini mbili ni hospitali kuongeza mapato. Unaweza ukaimagine toka mwezi wa 7 mpaka leo hiki kitengo kimetuingizia takriban milioni 60 kwa kutoa hizi huduma za kusafisha damu. Na hapo ujue wapo wengine ambao hawana uwezo wa kulipia, na mara nyingine hawa inabidi sasa hospitali iweze ku take cover, kwa sababu huwezi kumwacha mtu akapoteza uhai kwa sababu tu unamdai fedha. Hapana, lazima umhudumie, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunajali utu, afya ya mtu, usalama wake na kuhakikisha kwamba anapata huduma iliyo bora kwa maana ya hii dialysis. Lakini tukizungumza upande mwingine, ni inaonyesha ni namna gani serikali imeweza kusimamia taasisi zake ili ziweze kusimama na kufanya masuala mbalimbali kwa ajili ya kumlenga mwananchi moja kwa moja. Mfano mzuri, usimamizi wa serikali kwetu sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia fedha zile tunazozikusanya kwa wananchi wanaopata huduma hapa kwa ajili ya kuboresha, kufanya uwekezaji huu mkubwa ambao tumewekeza pale, tuweze kupata mashine pamoja na watumishi na jengo kama mnavyoliona. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa wa hospitali, lakini ni uwekezaji wa serikali. Kwa hiyo inaonyesha namna gani serikali inavyomjali mwananchi, tena ni mwananchi yule wa kawaida, kwa sababu ukimwambia mwananchi hizo bei zingine hawezi, lakini ukimwambia mwananchi 150,000 anaiweza vizuri sana. Anaweza vizuri sana na inamwezesha kupata huduma na kuokoa uhai wake. Kwa hiyo hayo ni maeneo matatu ambayo nimesema naweza nikayazungumzia, lakini eneo la mwisho na la nne linawafanya watumishi wajisikie vizuri, ni motisha kwa watumishi wetu kutumia mashine za kisasa, kujifunza mambo mapya na kuwahudumia wananchi ambao wenye uhitaji wa huduma hizi za dialysis.
Amesema mfumo huo ni rahisi kuendesha na hauna changamoto za kulumbana na msambazaji, kwani mpaka sasa wameshatoa jumla ya mizunguko 247 kwa wagonjwa ambao ilibidi wapange foleni kusubiri huduma hiyo Muhimbili.
Kwanza, mashine ambazo sisi tumekuwa nazo daima zimekuwa ni hizi SWS F6, na zingine ni mashine ambazo tuliona kwamba zitatuletea shida, kwa hiyo hatukuwa tumeendelea nazo sana. Kwa hiyo experience kubwa tulionayo sisi Temeke kama Temeke ni matumizi ya mashine hizo za SWS 6000. Na tunaposema ni mfumo ambao uko free, ni kwamba MSD akishatuuzia mashine hiyo, hatubani kutuelekeza ni wapi tutapata vitu vyote kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa, kwa sababu unapokuwa unabanwa wakati mwingine unabanwa at a cost, kwamba okay, nimekupa mashine hii, nakupa na labda zile supplies nitakupa kwa shilingi hiyo, kitu haipo. Kwa hiyo sisi tuna source supplies kwa ajili ya kuendesha hizi mashine na kutoa hizi huduma za dialysis kutoka kwa wale washitiri ambao tunaona bei zao ziko nafuu. Kwa hiyo tukiona labda line kwa huyu tutapata kwa bei rahisi, tutachukua kwa huyu. Tukiona zile solution A na solution B itakuwa rahisi kwenye kampuni, tutachukua kwenye kampuni hiyo. Na mara nyingi tunapenda kuchukua kwenye zile kampuni ambazo zina import moja kwa moja. Kwa hiyo huu ni mfumo Rahisi kuendesha na hauna zile changamoto za kulumbana na supplier. Wewe once amekuuzia, wewe unaendelea na masupplier wengine kwenye soko. Kwa hiyo ndio inatusaidia kwa namna hiyo. Hii gharama inawasaidia vipi wananchi wenye uhitaji? Tukumbuke kwa mfano sasa tumeshatoa session 247. 247. Sasa hizi session 247 hawa watu hawa ilibidi wakapange foleni pale Muhimbili, si ndio? Wapange foleni na wenzao wengine pale kwa ajili ya kuweza kupata hiyo huduma. Lakini sasa hivi hapa kwetu sisi hatuna foleni kwanza. Kwa hiyo wanakuja kwenye booking zao. Kama amekuwa booked kwanza labda ni saa 1 asubuhi, anakuja saa 1 asubuhi, anafanya akimaliza nusu saa kabla hajamaliza, kama kuna mtu amebukiwa mwingine anakuwa anakuja wakati wanaandaa mashine, mwingine naye anaandaliwa, mambo yanaenda kwa namna. Kwa hiyo sisi hatuna foleni kabisa ya wateja. Kwa hiyo kwa wale wote wanaohitaji huduma ya dialysis tunawakaribisha sana Temeke. Kwa sasa tuna uwezo wa kufanya dialysis session 36 kwa siku. Na kwa sasa hivi bado hatujafikia hiyo capacity. Kwa hiyo mashine nyingi mpya zinabaki hazina wateja. Kwa hiyo wateja wakaribie wapate huduma. Sisi hatuna mipaka ya kumhudumia yeyote. Wakitoka Upanga wakaribie, wakitoka Kinondoni wakaribie, hatuna mpaka. Lakini kikubwa tunajua tuna watu tunaohudumia, watu wa Kigamboni, watu wa Mkuranga, hapa ni karibu zaidi kwao. Kwa hiyo waweze kuangalia pia umbali na kosti ya safari kwenda kwenye maeneo ya mbali kwa ajili ya kupata huduma. Mashine zote za dialysis ziko accredited na zinafanana kwa maana ya quality ya utoaji wake wa huduma za dialysis. Kwa hiyo watu waamini, wasiwe na wasiwasi na dialysis ya Temeke. Lakini kitu kingine ninachotaka kusema, usalama tunauzingatia kwa hali ya juu sana. Tuna ratiba maalum ya kupeleka maji yanayotokana na mitambo yetu pale kule kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazingatia usalama. Tunaangalia kama kuna aina yote ya vijidudu ambavyo vinaweza vikamwathiri mteja. Tunaangalia kiasi cha kemikali za aina mbalimbali kule ndani ya maji ambayo yanatumika katika kusafisha, pamoja na kuhakikisha kwamba mashine zetu wakati wote ziko katika hali ya juu ya usalama kwa ajili ya kutoa huduma salama kwa mgonjwa.
Mkurugenzi mkuu wa MSD Mavele Tukai amesema wamejipanga kuhudumia mahitaji ya mashine saidizi na vitendanishi vya mashine za dialysis kwa wagonjwa wa figo yatakayowasilishwa na vituo vya kutolea huduma za afya. Ametoa rai kwa vituo vya kutolea huduma kukamilisha maandalizi ya eneo la dialysis ili kuanza kupokea mashine hizo zinazoendelea kuleta ahueni katika gharama na tiba okozi. Na nukuu, tuna mkakati wa muda mfupi tayari. Kuna mashine tutasambaza kwenye hospitali 7 za mikoa na UDOM, chuo kikuu cha Dodoma, tayari wapo kwenye mpango wetu. Wana mashine lakini tunakwenda kuweka hizi mpya kuondoa zile za zamani. Baada ya hapo tutaangalia walio tayari kwa kuwekewa mashine mpya, kwa sababu dialysis ni huduma muhimu inayohitaji uangalizi kwa kukidhi vigezo maalum, kuanzia chumba chenyewe kiweje, mfano wa maji, umeme, vitanda vinavyotumika kufanya hiyo huduma, amesema. Amesema katika mwaka wa fedha 2024-2025 mashine 113 zimeshapokewa MSD na 72 zimesambazwa kwa hospitali 14 nchini, ikiwa ni nyongeza ya mashine 137 zilizosambazwa awali. Gharama ya mashine moja ni shilingi milioni 31.76. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri zaidi. Mimi ni Jesse Tunuka, Mwananchi Digital.